Maanake niko mbele ya watu wa fanani ndio kila kitu, ile itau kulla harfi haqqahu wastahaqqahu min as-sifat wal mudud wa ghairi dhalika katarqiq wa tafhim wa nahwihi, nafanya hivyo. Ndio maana nikasema wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama Sheikh wa wilaya fursa umenipa uzito mimi, huyu mzee mie, huyu babu yangu aliyomzaa mama yangu, baba mmoja mama mmoja, mdogo wake ndio akamwolea dada yake huyu mzee, baba mmoja mama mmoja. Ndio maana anachukua nafasi ya karibu, ile nafasi ya karibu babu yangu. Ndio maana nimeuliza ujafa, kwa sababu babu zangu walikuwa wawili, si mapacha, lakini lazima watembee wawili, anawajua huyu babu aliozaa mama yangu na aliyomwolea dada yake. Lakini vile vile kwa nafasi ya tatu baba yangu huyu, hiyo yuko mbali, kwa sababu babu wa tatu wa baba yangu ndio babu yake baba yangu huyu bwana. Kwa hivyo sikumuuliza kama kwa bahati mbaya, nimuuliza kigogo yupo wakati umesharaka. Lakini mimi na moja usikose kusema kitu yetu Nasibu Kikwasa amefanya jambo la mwisho katika ihsani. Ihsani ni kile ambacho unakifanya kwa ajili ya wazazi wako wawili wakiwa hai au wamekufa. Huu mkusanyiko amefungua mlango wa mwisho wa ihsani kwa ajili ya mama yake mzazi. Tumehusiwa wazazi wetu wawili tuwafanyie mema. Ndani ya Luqmani Mwenyezi Mungu anasema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Tumemuhusia mwanadamu wazazi wake wawili, amembeba mama yake wahnan ala wahnin, uzito juu ya uzito. Huyu tumemkusanyikia leo ni mama yake Nasibu, miezi 9 tumboni. Yule aliyomweka miezi 9 tumboni ndio tumemkusanyikia, anamfanyia ihsani baada ya kuwa hayupo duniani, lakini kabla alikuwa yupo ulimwenguni akamfanyia ihsani, uzito juu ya uzito, alafu akamnyonyesha kwa muda wa miaka 2. Anamalizia Mwenyezi Mungu anasema anishukuru li waliwalidaika, si ndio bwana? Ukinishukuru kwanza, sharti unishukuru mimi, alafu na wazazi wako wawili, sio mie peke yangu. Mungu, kuna waliokuleta hapo duniani. Kama hukuwapa nafasi, manake hukunipa mie pia Mungu. Wahnan ala wahn. Mama anapokuwa mjamzito miezi 9 anagaragara, kila anachokula anatapika, uzito kwa uzito. Harufu nzuri ile ya chakula ambacho alikuwa anakila kabla hajapata mimba yako, biriani inakuwa sawa na harufu ya kinyesi kwake. Chakula chake kinakuwa kichachu, anapenda kula embe, ndimu na madawa, anakula embe mbichi ambazo wewe huwezi kula, na kila lazima ufunye uso, yeye anakula kama vile unavyokula wewe asili. Na wakati huo na baba yako naye anapata shida, kwa sababu kuna wakati anaambiwa leo mimi siwezi kulala, Ili nipate usingizi nilale juu ya mgongo wangu. Baba analala chini, mama analala juu ya mgongo wa baba yako. Kila wakati mama yako anatema mate, kwa sababu anachokila na wewe unakula, na binadamu akila lazima kitoke, si ndivyo bwana? Na wewe ina maana unatoa. Wakati mwingine usione akina mama wanatema mate kwa sababu labda wanasikia mimba, wakati mwingine umekuwa umejamba kule tumboni, sisi tunaelewana? Ushajamba sana tumboni kwa mama yako, halafu unahitaji wapi bwana watu? Lazima ujitahidi kufanya ihsani. Sasa hili alilofanya huyu bwana ni mwisho katika ihsani. Unaona anatema mate tu, ushaachia kule, harufu yote imekuja kwenye pua yako. Mtu uliomjambia miezi 9 tumboni ni wa kumheshimu sana. Hii sasa hivi tunanyosheana mazungumzo, hamna kupinda sana. Kama hukumheshimu huyo, basi na Mungu hana haja na ile ibada yako, hana haja na heshima yako, hana haja ya lolote lako na mengine yako na mengine yako, kwa sababu hata alipoleta hukumu ya kwamba wewe mwabudu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini
Ihsan.
ameshatoa hukumu Mola wako kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye subhanahu. Na wazazi wako wawili wafanyie wema. Wema ni jambo la wajibu kwa wazazi wetu, lakini wema wa mwisho ni huu. Na namuona Sheikh wangu anaingia, ni Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Takbir! Sheikh kamili kabisa wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni vyema kumuinukia kwa sababu ni Sheikh wa mkoa. Mtu mmoja tu hapa ndo ainuke kwa sababu bosi wake ni mmoja, huyu mzee mwenye umri mkubwa. Ndio fanya mwenzetu na sisi tufanye, tuseme inshallah. Ile aliyofanya Sheikh Nasibu mwisho wa ihsani kwa mwanadamu, na sisi tuwe tunafanya. Kama kuna mtu kaghafilika hafanyi, tufanye kwa wazazi wetu wakiwa hai na baada ya kuwa wameondoka duniani. Ihsani iendelee tu kama hivi kama hivi kama hivi na vingine, tufanye kama yeye mwenzetu. Kama huwezi, hata ukitualika tukipiga tangawizi hakuna mbaya. Lakini leo tumefika hapa, nasikia harufu ya biriani itaanguka wakati si mrefu hapa, na biriani ikiwa karibu na kufika, basi si mazungumzo yakawa marefu kama alivyosema bwana, barakallahu, yatakuwa marefu, mazungumzo marefu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.